One of the things nitasema ambazo zinaweza kumsababisha mwanamke kidogo zipungue ni first ni identification.
Mm. Okay. Okay.
Je, hii ni primary ama ni secondary?
Ama secondary, naam.
Sasa kama ni secondary, tutajaribu tutamuuliza maswali specific.
Mhm.
Kama hivyo nimetoa mfano mzuri ni kwamba hiyo wakati wa tendo la ndoa kuna uchungu.
Mhm. Mm.
Akiniambia kuna uchungu, je, kuna uchafu fulani huwa unatoka akiwa huko katika hedhi?
Mm.
Ndio, kuna uchafu.
Mm.
Sasa hapo inani guide kwamba hii ni kuumwa wakati wa hedhi, lakini kuna magonjwa mengine ambayo yako nyuma.
Mm. Mengine. Mhm.
Sasa hapo the best thing is ule ugonjwa lazima utambulike na kutambulika utibike.
Mhm.
Ndo hapa sasa itabidi uwe unakuja kwa hospitali na daktari anakuona.
Okay. Mm.
Je, unajua vipi?
Mhm. Okay.
Kujua kwenyewe ni kwamba kwanza mtu yoyote akiwa anaumwa anafanyaje?
Mhm.
Anatumia dawa.
Kweli.
Unaenda unachukua mara moja, sona moja sijui, wengine waenda Zulu sijui.
Mm. Ah, mashallah twaji self medicate. Na siku hizi mashallah tuwapenda kutafuta strong painkillers.
Kabisa. Na ambapo hiyo ni hatari, wajua ukizizoea sana pia zile huwa si vizuri.
Ah, itakuwa hazitusaidii tena. Maanake ilikuwa kitambo tukiumwa angalau ni hizo panadoli, tutatafuta panadol, mtu ameze, atafute sijui nini panadol, yani panadol ndio ilikuwa dawa yetu.
Ndio. Ndio. Ndawa.
Lakini subhanallah, siku hizi kila mtu ana majina makubwa makubwa.
Na ubaya ni kwamba anakuambia mimi ilinifaa hii na wewe jaribu ukatumie.
Mm.
Sasa wewe unatumia bila hata kuangalia ni dawa gani unatumia.
Mhm.
So ikiwa umejaribu kutumia dawa na kwamba bado unaumwa, hiyo inamaanisha unafaa kwenda kwa daktari akaangalie.
Mhm. Mm.
Inaweza kuwa hiyo most of the time si ile ugonjwa ambao uko nayo.
Mhm. Okay.
Number 2, ile cyclic, tunakubali kwamba unaumwa, lakini kuumwa kwenyewe kunafaa kuwe na daraja fulani.
Mm. Mhm.
Yaani unapata mwanamke anaumwa lakini katika grade of 1 to 10. Ukimuuliza wewe unauma kama unaona kama ni kama grade gani? Anakuambia kama 6, kama 5, kama 4.
Mm.
Ile inakuwa ni pain ambayo unaweza kuitolerate.
Mm.
Ile pain ambayo huwezi kuivumilia, ile inamaanisha pia uje kwa daktari uangalie.
Mm. Uje kwa daktari na. Mm.
Unaona?
Mhm.
Jambo la tatu ni kwamba umeanza kuumwa wewe na kuna mambo fulani ambayo hayaendi vizuri.
Mm.
Unaona? Kama vile mfano nimesema hilo tendo la ndoa,
Mhm.
na mambo mengine tuseme.
Mm.
Kama unaumwa kisha pia kuna hali fulani, homa, nini nini, unaona?
Mm. Mhm.
So hiyo inamaanisha kwamba si kitu cha kawaida na unafaa kuja kuonekana.
Mhm. Okay.
Na ya mwisho ni kwamba kuumwa kwako kwa mwezi na hujapata ujauzito, hiyo ni jambo ambalo usilitarajie kwamba ni kawaida.
Mm. Oh, yani kuwa haujawahi kupata kushika ujauzito, kwa hivyo hauruhusi kuumwa.
Ndio.
Mm.
Lau kama unaumwa, uchungu ni zaidi.
Mhm. Oh,
Uchungu ni kwamba hata ukitumia painkiller baada ya muda unarudi.
bado. Mm.
Kisha wewe umejaribu kupata ujauzito kwa zaidi ya mwaka na hujapata.
Ah. Aha.
Maana kumbuka wewe labda imeanza uko na miaka 32, uko na watoto 4, lakini umeanza kuumwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ukiniuliza ukiniambia kwamba hujapata ujauzito, ulikuwa na watoto 4, unaona?
Okay. Mm. Mm.
Lakini mimi nazungumza kuhusu ile kwamba umejaribu kupata ujauzito.
Mhm. Mm.
Hapati kwamba ulikuwa na watoto kwa muda wa mwaka mmoja mzima na mzee yuko hapo around na hujapata ujauzito, then hiyo pia ni sababu ya kumwona daktari.
Mhm. Ah. Around, yeah. Okay.